Mafunzo yataongezea weledi mkubwa na kuwajengea uwezo katika uratibu, na mtaenda kuwafundisha na kuwahamasisha waganga wa tiba asili na tiba mbadala juu ya sheria, miiko na maadili ya kazi wanazofanya katika jamii na huku wakizingatia usafi na usalama wa utoaji wa huduma wanazozitoa kwa jamii kwa madhumuni makubwa ya kuilinda afya ya jamii. Ndugu washiriki, katika kuhakikisha watoa huduma tiba asili wanatoa huduma salama kwa jamii, kitengo cha tiba asili kwa kushirikiana na Baraza la Tiba Asili na baadhi ya vyuo vya kitaaluma tumekuwa tukitoa mafunzo kwa watoa huduma wa tiba asili, na mafunzo hayo yalianza mwaka 2018 na mpaka sasa hivi tumeweza kufundisha zaidi ya watoa huduma 200. Mafunzo hayo ambayo sehemu kubwa wamejenga kuijua afya ya binadamu kwa ujumla na handling za wale wagonjwa, ili kusiwe na either transmission kati yao na wagonjwa na kuilinda jamii kwa ujumla. Hivyo kama waratibu mnasisitizwa kuhamasisha kwamba watoa huduma tiba asili katika halmashauri zenu wanashiriki katika mafunzo haya. Mpaka sasa kuna vyuo kama 6 vinatoa, 4 ni vya serikali na 2 ni vya binafsi. Kwa hiyo nyewe kama waratibu pia mnaweza mkashirikiana na zile taasisi za elimu za afya zilizopo katika halmashauri zenu kuanzisha mafunzo katika halmashauri zenu ili tuweze kuwafikia waganga wengi. Ndugu washiriki, nazidi kuwapongeza kwa kuhudhuria mafunzo na tunatumaini kwamba mtakuwa wawakilishi wazuri wa wizara na baraza katika kuendeleza kutoa hii elimu ambayo mtaipata hapa, ili huduma zitakazotolewa kule chini kusiwe na mtu ambaye atakuwa na wasiwasi nazo, kwa sababu sisi wote tunajua ni wataalamu wa afya. Kwa hiyo tukishiriki kwa pamoja kuwaelimisha watoa huduma wa tiba asili kwamba watatoa zile huduma ambazo jamii ikikutana nazo hazitapata madhara, na wengine wakiona kwamba jamii inapokea hakutakuwa na maswali ya zile huduma zinazotolewa pale chini. Mwisho, napenda nitoe wito na kuwasisitiza waratibu wa ngazi ya halmashauri kuendelea kusimamia na kuratibu huduma za tiba asili katika halmashauri zenu, ikiwa ni pamoja na kukemea vitendo viovu vinavyofanywa na baadhi ya waganga, ikiwa ni pamoja na matangazo yasiyo ya kiholela, na wote tunafahamu yale matangazo mengi yanapotosha jamii. Tunatakiwa pia tushiriki katika kukemea zile ramli chonganishi, kwa sababu tumeona madhara yake, pamoja na kusisitiza utolewaji wa huduma katika vituo rasmi, yaani vituo vilivyosajiliwa na Baraza la Tiba Asili. Baada ya kusema hayo, naomba nitamke rasmi kwamba mafunzo yamefunguliwa na karibu wote tushiriki. Hatutaki.
Bado tunao wataalamu wengi kwenye maeneo yetu ambao bado hawajasajiliwa. Na kingine kikubwa zaidi ni kwamba tumesajili wataalamu lakini bado hatujatambua maeneo wanaofanyia kazi, kwa maana hatujasajili vituo vyao vya kutolea huduma. Kwa hiyo hii pia ni changamoto mojawapo, na naamini tutakapotoka hapa tutaenda na nguvu mpya kuhakikisha kwamba tunalisimamia na hili la usajili wa vituo vya kutolea huduma. Kwa hiyo waganga wanaposajiliwa, wanapoomba usajili, pia muhakikishe mnawasisitiza kwamba wanatakiwa kusajili vituo vyao. Lakini kuna waganga wengine ambao usajili wao umeshapitwa na muda, kwa maana wanahitaji kuhuisha usajili wao na bado hawajahuisha. Kwa hiyo na hili naomba tulichukue kama ni kitu cha kwenda kukifanyia kazi huko, ili tuhakikishe wale ambao usajili wao umeshaisha wanahuisha usajili wao kwa mujibu wa sheria na taratibu zote za kutoa huduma. Labda nigusie kidogo kabla sijamkaribisha mgeni rasmi kuhusiana na malengo ya kikao chetu. Haya malengo ni kikao kazi cha kujengeana uwezo. Kwa hiyo tutaenda kupitishana kwenye topiki mbalimbali ambazo wawasilisha mada wataenda kuziwasilisha. Tutaenda kujikumbusha kuhusiana na taratibu za usajili wa aina mbalimbali, usajili wa waganga, usajili wa vituo, usajili wa dawa na kadhalika. Lakini pia tutaenda kupitishana kwa sababu tunaamini sisi tuliopo kule ndio wasimamizi wa ndio viongozi wa kusimamia taratibu za tiba asili. Kwa hiyo tutaenda kuangalia, tutaenda kupitia sheria ya tiba asili inasemaje kwenye utendaji wa kazi zetu, tutaenda kuangalia miiko, maadili. Kwa hiyo tutaenda kupitia topic za namna hiyo, lakini tutaangalia matangazo, maana imekuwa ni changamoto kubwa sana kipengele cha matangazo, tutaenda kupitia na masuala mengine mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwa na wawasilishaji watawasilisha topiki, lakini kutakuwa na muda mwingi sana wa majadiliano na maoni. Kwa hiyo tutapokea Maoni, tutajadiliana, lakini pia kutakuwa na maswali na majibu. Majibu mengine atatoka kwenu, mengine atatoka kwa wasilisha mada. Kwa hiyo tunaomba sana tutakapofika hapo muwe huru ili tujadiliane, tuibue changamoto, tutoe mapendekezo kwa pamoja ili tuweze kuiendeleza tiba ya asili na tiba mbadala.